Oh yes, God bless you, God bless you. Leo nitakufundisha mbinu kuu 5 za kushinda umaskini wa ukoo. Kuna watu utakuta familia nzima hamna hata mtu mwenye baiskeli, au akifanikiwa sana na bodaboda. Sisemi kama bodaboda ni mafanikio, lakini ina uwezo kuonyesha taswira wa mwenendo wa maisha ya mtu. Kuna watu ukoo mzima hakuna mtu kasha kufika Dar es Salaam. Sisemi kama kuishi Dar es Salaam ni mafanikio, ila kama unaishi katika nchi ya Tanzania na unapenda kuwa somebody, lazima ujifunze kuja kwenye mkoa wa Dar es Salaam, aidha kuchukua mizigo ya biashara, aidha kuja kujifunza vitu fulani, au mikoa yote mikubwa, Dodoma, Arusha, Mwanza. Sisemi kila tajiri lazima akae Dar es Salaam, hapana. Kuna watu utakuta ukoo mzima hakuna mtu ambaye kashia kupanda ndege. Sasa leo nitakufundisha mbinu kuu 5 za kushinda umaskini ndani ya ukoo. Mbinu ya kwanza, jifunze kutoka. Mungu alivyotaka kumbariki Ibrahim, alimwambia hama kwenye hilo eneo. Kuna maeneo mengine yanaishi kwenye kivuli cha laana. Unatakiwa uhame uende ukatafute kwenye eneo lingine. Tena Waswahili wanafika mbali wanasema nabii akubariki kwao. Hiyo ni misemo tu ambayo inakufanya wewe ujifunze kuhama na kutafuta riziki nje ya ardhi uliozaliwa. Mbinu ya pili, omba neema ya Mungu. Unapokuwa katika utafutaji wako sasa, ili ushinde umaskini ambao unausumbua ukoo wako wote, jifunze kuomba neema maalumu ya roho ya upendeleo na neema maalumu ya roho ya kibali, jamii iweze kukubali kwenye shughuli yako yoyote. Ila mbinu ya tatu, vunja laana za ukoo. Hapa lazima uwatafute watumishi wa Mungu walionyooka hivi, ambao hawana kona kona. Utoe sadaka maalumu ya kuvunja kila minyororo inayokuvuta kushuka chini kwenye ulimwengu wa roho. Sadaka ambayo itakuwa inaongea kwenye madhabahu ya kuharibu nguvu za giza ambazo zinakufuata, zinakufuatilia kwenye ulimwengu wa mwili. Kili maandiko ya ushindi, mbinu ya 4. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Unatakiwa ushinde hiyo roho ya umaskini kwenye ukoo wako kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Yesu kabla ya kuondoka aliweza kula meza ya Bwana, akawapa watu divai, akawapa watu na mkate. Akasema, mtafanya hivi kama kunienzi, mtakuwa mnakula mwili wangu pamoja na damu yangu. Biblia yenyewe ikasema mtamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Mbinu ya 5 ni fanya kazi kwa bidii kama hautokuja kufanya tena. Katikati ya bidii ongeza na ubunifu, alafu uone sasa kama kweli Mungu hatakuonekania. Omba Mungu, fanya kazi kwa bidii, weka na ubunifu, kuwa mpole, be humble, usijifanye mjuaji, na Mungu wa mbinguni atakuonekania sana. Mafundisho yetu yamewasaidia watu wengi sana. Ni mtumishi wa Mungu mimi, lakini ninadili kwenye masuala ya kijamii, kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya kiimani. Sio kila mtu ambaye anapata changamoto katika maisha basi ni amelogwa, hapana. Wengine kuna mambo tu kama haya, ushauri mzuri tu anakuwa akiupata na uwezo wa kuinuka tena. Biblia inasema usifurahi adui yangu, niangukapo nitainuka tena. Hata kama ulianguka, lipo tumaini la wewe kuinuka tena. Biblia inasema lipo tumaini kwa mti uliokatika, japo kwa harufu ya damu mti huo.